For the public consumption. Gentleman is here.
Hatimaye mwigizaji maarufu kutokea nchini Nigeria Dr. Kingsley ameamua kuomba radhi Wakenya kwa kile ambacho alikifanya mapema wiki hii kupitia kwenye maudhui ambayo amekuwa akiyapandisha kwenye ukurasa wa Instagram kwa Wakenya kwa kudai kuwa upande wa mataifa ya Afrika ambayo yanaongoza kwa kutoa wasanii wazuri ama wanamuziki mzuri, basi Kenya ni taifa ambalo ni kama halifahamiki kabisa nje ya taifa hilo kwa kile ambacho wasanii wanakifanyia, ni hawatambuliki kimuziki. Na kwenye mataifa ambayo aliyataja ambayo anafanya vizuri sana, kalitaja taifa la Nigeria, kisha Ghana na South Africa. So hiki ni kitu ambacho Wakenya wengi hawakufurahishwa nacho. Sasa baada ya taking kwa kubwa akaja kutoa video ya pili, ni kama akitolea ufafanuzi ama kudai ya kuwa Kenya ni taifa zuri ambao ni peaceful na pia wasanii wake ni bora, yani wanatambulika kwa kile ambacho wanakifanya. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram ameamua kuomba radhi Wakenya rasmi kwa kurekodi kipande hiki cha video akisema kuwa ndugu zangu wa Kenya, siku zote nimekuwa mkilalamika kuwa silitaji jina la nchi yenu kwenye video zangu. Haya, nikafanya hivyo kwa kuitaja Kenya. Wananipeleka mahakamani. Ninaomba radhi. Nimefanya utani rahisi sana, ila Wakenya wamekataa kucheka. Na wale Wakenya waliokuwa wakilitusi taifa la Nigeria kwamba rais wao ni mzee sana, hawana hata umeme. Mimi sitoki Nigeria, mimi ni Mrwanda na jina langu ni Kachikoro. Kama unataka kuzungumza na mimi njoo Rwanda. Na kisha baada ya kushare video hii akasema huu ni msamaha wa mwisho ambao anaomba Wakenya. So Wakenya wameweza kureact in a positive way kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, lakini kwenye hii video ambacho kimeweza kuwafurahisha watu kwa sababu ni mchekeshaji, amedai kuwa wale ambao walikuwa wanamponda na kudai kuwa taifa la Kenya wana rais mzee, hawana umeme, yani huduma za kijamii. Lakini sio hivyo tu, ndio taifa la Afrika ambalo ni kama linaongoza kwa kuwa na wananchi wake kwenye mataifa mbalimbali nje ya taifa lao. So hapa licha kuwa ametolea maelezo kwa sababu mbili kuhusu masuala ya umeme na rais husika amejikana, amesema yeye si Nigeria, yeye anatokea Rwanda na kama watu wanataka kuzungumza naye wamfuate kwenye taifa hilo. Mchekeshaji huyu amejizolea maarufu mkubwa sana hasa kwa maudhui yake kuyajumuisha mataifa mbalimbali hapa Afrika na hivyo kuwa kivutio kwa mataifa husika licha kuwa anatokea nchini Nigeria, lakini amejitahidi kutengeneza fan base nje ya Nigeria. Sikia kipande hiki cha video na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
My Kenyan fans always complain that I don't mention Kenya in my videos. Now that I have mentioned Kenya, they have taken me to court. I apologize. I made a simple joke, but Kenyans refuse to laugh. And for those of you insulting Nigeria, saying their president is too old, they don't have electricity. I'm not from Nigeria. I'm a Rwandese. And my name is Kachikoro. So if you want to talk to me, come to Rwanda. Busybody.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.